Katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Shalom.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nisikilize. Tuendelee kidogo.
Ndio.
Haya, tuendelee. Sasa kule kuzimu akainua macho yake kwa mbali, akamwona Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, "Ee Baba Ibrahimu, nihurumie.
Ndio.
Mtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu."
Ndio.
Ibrahimu leo tajiri leo analia, anamwomba Ibrahimu amsaidie Lazaro achovye angalau kitone cha maji anywe, maana ule moto ni mkali.
Ndio.
Ibrahimu akamjibuje? Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa.
Amen.
Sikiliza mtu wa Nkwenda, kula maisha tu, ponda mali, lakini kufa kwaja. Haleluya!
Amen.
Kunywa bia zote, vinywaji vyote, ukieleza kwamba pombe sio dhambi. Anakufariji, anakuambia kunywa kidogo usilewe. We, imeandikwa usiguse, usionje,
Amen. Wala usinuse.
wala yeyote anayegusa kilevi, Biblia imekataa, ni dhambi.
Amen. Ndio.
Huwezi kuibariki pombe hata siku moja. Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Sijui kuna mtu ananielewa?
Amen.
Wewe endelea, endelea na anasa zako, lakini siku ya siku tutakutana.
Amen.
Niendelee nisiendelee?
Endelea.
Ngoja niendelee nimalize, alafu nianze kuhubiri. Mwambie bado pastor hajaanza kuhubiri.
Bado pastor hajaanza kuhubiri.
Haya mwanangu, hey! Na zaidi ya hayo, katikati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kuja huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu.
Ndio.
Akasema, basi baba yangu, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso.
Ndio.
Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize hao.
Ndio.
Akasema, la baba Ibrahimu, lakini kama akiwaenda mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikiliza Musa na manabii.
Ndio.
Unajua Musa na manabii ni wakina nani?
Waliookoka.
Hao hapo watumishi wa Mungu. Pigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Usipowasikiliza hata atoke mtu kutoka kuzimu, hutasikia. Hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Sasa nisikilize. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kisa cha Lazaro na tajiri kinazungumzia uhalisia wa maisha yetu sisi wanadamu.
Ndio.
Pale mwanadamu anaposahau kwamba kuna maisha baada ya kifo, pale mwanadamu anapoamka asubuhi mpaka jioni akikimbizana na kutafuta pesa bila kumtafuta muumba wake. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lazaro akaishi maisha ya tabu, lakini ni maisha yaliyojawa na kumcha Mungu.
Amen.
Kwa tafsiri nyingine, Lazaro alidharaulika kama vile walokole wanavyodharaulika.
Ndio.
Hawana akili, dini ya kulialia. Mimi nilikuwa nawaitaga dini ya watu wanaolialia. Moja ya watu ambao nilikuwa nawachukia ni walokole. Wana kelele, makelele mengi, makelele, makelele mengi, hawana ustaarabu. Nikamwambia kama itatokea mimi nitaenda kwenye dini fulani ya kistaarabu, lakini sio hii.
Kama machizi vile. Mungu akaniambia wewe utajua ujui.
Amen.
Hebu naomba hiyo maiki baba, kazi ishaanza. Haleluya.
Amen.
Hey, chapia Bwana Yesu makofi mengi.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Niongezee sauti kidogo hapa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ilikuwa naichukia, sipendi hata kuisikia. Lazaro alidharauliwa kwa sababu ya imani aliyokuwa nayo. Mpendwa uliokoka, inawezekana umeokoka na kuna nyakati ngumu unapitia.
Ndio.
Usiogope, usiogope, maana nyakati ngumu unazozipitia, Biblia inasema miaka ya mwanadamu kuishi ni 70, ikizidi sana mingapi?
Amen. Amen. Ndio. 80.
Haleluya!
Amen.
Zaidi ya hapo ni nini?
Ni neema.
Ni neema, ni taabu. Miaka 70, miaka 80 isikupotezee miaka ya milele na milele. Kuna watu hawanisikii, ngoja nishuke huko, ngoja nishuke huku nisikike vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 70, miaka 80, na saa nyingine hata hiyo miaka 70 ya sasa hivi kizazi kilicho hakifikishi. Vijana wanakufa wadogo wadogo kabisa. Kijana mdogo unamkuta ana pressure, mara ana BP, mara ana sheli, anakufa kwa magonjwa. Haleluya.
Amen.
Ukisema kwamba siku hizi hawakufi wazee, wanakufa vijana wadogo.
Ndio.
Tunazika mabinti wadogo
Amen.
kwa sababu ya dhambi.
Yes.
Dhambi inasababisha, sio kwamba ukiokoka haufi. Ukiokoka ukimcha Bwana unakufa katika umri mtimilifu, uzee wenye nguvu tele.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na kama utakufa mapema ni katika mpango wa Mungu, si kifo cha kurushiwa mashetani majini, unachukuliwa msukule. Hiyo haipo kwa mtu aliyokoka, haipo.
Amen. Amen.
Maisha yako ya hapa duniani ndiyo yanayotengeneza maisha yako ya milele baadaye.
Amen.
Na jamaa akaniambia, hatutakuzika. Akaniambia, acheni kunizika, sina shida ya kuzikwa, mimi nina shida na kumuona Yesu Kristo.
Amen.
Wakasema, kijana la runda, wakaongea kipare arunda, yani kijana amekuwa kichaa huyu.
Kwa kichaa.
La runda, nikamwambia sijarunda, niko na Yesu, nina akili timamu, sijachanganyikiwa, nimekamatwa na Yesu kwenye kona, amenikamata, amenishikilia, amesema wewe ni chombo changu kiteule.
Amen. Amen. Amen.
Wai, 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 haleluya.
Amen.
Nilikushuhudia sijui ni jana sijui juzi, wakaleta vita ndugu, lakini mmoja mmoja akaanza kuja kuokoka. Mmoja mmoja anakuja, anashikwa na ugonjwa kap, akishikwa anaenda kwa waganga huko, anaenda kwa waganga, waganga wanashindwa. Akikaa anasema mbona nasikia mdogo wangu anaombea watu wanapona, na mimi nitaenda kwa mdogo wangu aweze kuniombea nipate kupona.
Amen.
Akija kwangu ninamwambia kama ni brother, namwambia brother, piga goti nikuombee. Maana kwa Yesu Biblia inasema kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba Kristo ni Bwana.
Amen.
Hey, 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 haleluya.
Amen.
Sasa piga goti, wakapiga magoti. Haleluya.
Amen.
Na nilikwambia akipiga magoti, namwambia piga magoti, alafu nasuga suga, apige magoti akae muda mrefu. Alafu napandisha suruali apate kujua kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
Amen.
Kuna mmoja alinitesaga huyo. Nikamwambia sasa wewe umekuja na mimi ngoja piga magoti. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Alafu nikamwambia, alafu Bwana ameniambia utakufa usipookoka utakufa.
Hey, baba, piga magoti, tulia. Yaani kama hapo ni kinywaji, naenda kuagiza kinywaji alafu narudi naambia umepiga, umeondoka au hujaondoka? Kaa hapo hapo, tulia. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Siku ya siku inakuja, siku ya siku ambayo kila aliyokoka atakamatwa na Bwana, atapelekwa mahali ambapo atawekewa ukuta. Ukuta ule ni wa moto, hakuna mtu kwenda kule wala mtu kurudi huko. Wale wote ambao Yesu aliwaita kama ni kondoo watakuwa mkono wake wa kuume, na wale wote ambao waliitwa ni mbuzi watakaa mkono wake wa kushoto. Ndipo Bwana atawaambia, enyi wanangu mliodharauliwa duniani, mliopigwa duniani kwa ajili ya kutetea imani yangu, karibuni wanangu, karibuni mwanangu. Atakukaribisha, atakuambia karibu, atakufuta machozi. Ulilia sana, atakufuta machozi. Biblia inasema Bwana atakufuta machozi. Ole wako wewe unayecheka leo, maana kesho utalia. Heri yake yule ambaye analia leo, maana kesho atafutwa machozi. Nasubiri kufutwa machozi, nasubiri kufutwa machozi, nitafutwa machozi na Bwana.
Amen.
Hai!
Amen. Yes.
Tunapita mahali tunawaona wanaabudu, wanalia, tunawacheka, tunawacheka.
Mm. Mm.
Cheka, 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 furahi, lakini iko siku utalia, na kilio chako kitakuwa kilio cha kusaga meno, kilio ambacho hakitakuwa na kikomo,
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
ni kilio mwanzo mwisho.
Ndio.
Na utakapotupwa katika ule moto, Biblia inasema ule moto ni mweusi, ni moto mweusi kabisa ambao ameandaliwa shetani pamoja na malaika wake.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Lakini mwanadamu kwa kiherehere chake cha kutokumtii Mungu amejichanganya kwenye watoto wa kiume wanasema kaingia choo cha kike.
Ndio.
Kwa hiyo mwanadamu ameingia kwenye choo kisichostahili, maana ule moto haukustahili yeye mwanadamu. Ule moto ni wa shetani na malaika zake, na ni moto mweusi ambao ndani yake unafunza, na wale funza wana uwezo wa kuingia. Ni funza wa ajabu sana, ambao hao funza wenyewe ni wa moto, wanaingia huku wanatokea huku, mateso na kilio, hakuna kupata msaada. Na ndio maana tajiri akalia akasema, naomba mtume Lazaro akachovye kitole cha maji angalau nitapata faraja. Yehova Ibrahimu akamwambia haiwezekani, maana tulipo huko pametengwa na huko. Wewe umepata ya kwako na Lazaro amepata ya kwake, kila mtu lazima alipwe.
Amen.
Leo cheka, leo furahi, leo fanya unachokifanya, lakini kuna siku ya siku utalia, utalia kilio.
Mm. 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 Mm.
Acha sisi tutaabike, acha sisi tuitwe wajinga, acha sisi tutukanwe, acha sisi tudhihakiwe, lakini kuna siku utasimama ng'ambo ile nami nitasimama ng'ambo hii, alafu nitakwambia dole, kila mtu amevuna kile alichokipanda.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Na ndio maana leo tunatumia gharama kuhubiri Injili, na ndio maana leo tunatumia gharama kumtangaza Yesu, kwa sababu Biblia inasema katika Yohana, Yesu ni njia na kweli na uzima.
Ndio. Amen.
Hakuna njia yoyote ile ipatayo mwanadamu kuipita isipokuwa ni njia ya Yesu Kristo.
Amen.
Katika Matendo ya Mitume Biblia inasema hapana jina jingine liwapasalo wanadamu kuokolewa isipokuwa ni jina la Yesu. Sikia nikuambie, kwenye kitabu cha Matendo inasema, unapenda niseme hapo, unapenda nikuambie, kwa huyo Yesu manabii wote, mitume wote wanakiri ya kwamba wakiliamini jina lake wanapata msamaha wa dhambi. Haleluya!
Amen. Yes.
Korabashatarabayano.
Mm.
Huyo manabii wote wanakiri kwamba kila atakayemwamini atapata ondoleo la dhambi.
Mm. Mm. Ondoleo. Mm. Yes.
Yes.
Mm.
Acha niseti mitambo. Kaka. Upepo unapita, unaitwa upepo wa kisulisuli.
Mm.
Unafagia fagia.
Mm.
Chapia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Hai, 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 hai. Jina la Yesu.
Mm.
Usimlinganishe Yesu na nabii yoyote.
Mm. Mm.
Usimlinganishe Yesu na mfalme yote. Yesu Kristo ni Mwokozi.
Amen.
Yesu Kristo ni Mwokozi.
Amen.
Aliacha enzi na mamlaka juu mbinguni, akashuka duniani, akaingia kwa mwanamke bikira, jina lake Mariamu, akakaa tumboni mwake. Sijui niseme hapo kidogo.
Amen.
Mwezi wa 6 malaika Gabrieli akamwendea Bikira Maria akamwambia Maria, salamu, mwanamke uliyejaa neema, Bwana yu pamoja nawe. Mariamu akasema, salamu hii ni ya namna gani? Akasema, umepata neema, maana utachukua mimba na utazaa mtoto wa kiume na jina lake utamwita Emanueli, maana yake Mungu pamoja nasi. Mariamu akajibu akasema, yatakuwaje mambo haya? Maana mimi sijui mume. Malaika akamwambia Mariamu, usiogope, maana Roho wa Bwana atakushukia juu yako, na hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu. Ni zaidi ya nabii, ni zaidi ya mtume, ni zaidi ya mfalme. Yesu ni mwana wa Mungu. Kama Yesu ni mwana wa Mungu, mtoto wa nyoka ni nyoka, mtoto wa simba ni simba, mtoto wa chui ni chui. Maana yake Yesu ni Mungu. Pigia Bwana Yesu makofi. Ya. Haleluya! Haleluya!
Amen.
Sione tunatamba, tumemweka kwenye makoti yetu simba wa kabila la Yuda, mfalme wa wafalme, uwezo wa kifalme upo mabegani wake.
Amen. Amen. Amen.
Yeye ni mwamba, kaburi alikumweza, hayupo kaburini.